Boss, mambo.
Ah, poa sana baba.
Unajua uchumi ni mbaya.
Eh.
So sasa nikukupea hii ni chumvi.
Eh.
Sasa siuingiza hapa ndani ya nini? Ndani ya chai yako itatesti tu mzuri.
Juu hakuna sukari.
Ah, kwa sababu sukari kwa sababu hakuna sukari.
Hakuna sukari. Eh, tutumie tu hii chumvi tu. Si ndio?
Ah, basi utaharibu. Eh?
Dada maziwa.
Pana. Sasa kama ni sukari ni shilingi 250 na chumvi ni 10 bob. Si ile tu ni chemical tu, ni particle tu, ni iko tu the same. Particle ya hii chumvi na ya sukari ni same. Tukiweka hapa ina taste tu poa.
Sijaiona.
Ni ukweli mdini?
Ah, hiyo si ukweli. Na we Mluya unakunywa chai saa hii, sitaja kukula ugali.
Uchumi uko juu.
Uchumi iko juu?
Mm.
Aje.
Aje sasa.
Mi kwangu uchumi haiko juu. Iko sawa.
Unga ni 250.
Hata kama ifike 500 tunakula. Kufinya ni lazima.
Mimi inanishangaza mimi hii chumvi. Hii chumvi unajua nyanyanga alikuwa anabaingi chumvi ya yani 2 bob. Inamaliza mwaka. Inamaliza mwaka. Ati hii pia wanaweka ushuru hii chumvi. Chumvi tu inachukua tu hapa hapa Lodwar ama wapi hii tu na ni chumvi wanaweka ushuru.
Hiyo ilikuwa wakati wa nani?
Wakati wa Moi.
Ilikuwa wa Moi. Yeah.
Na sasa ni wakati wa nani? Kijana.
Wakati wa ndugu ya Moi.
Anduka. Eh?
Si ndio ni ndugu ya Moi?
Sasa kuna different.
Eh, unajua ni brother.
Sasa kuna different.
Sakaya ameamua kabisa, Sakaya ameamua kutua.
Mm.
Sakaya ameamua ati hata chumvi pia wanaongeza price.
Mimi na
Mbona vile wewe unakula sasa mimi nakauka tu mdomo. Najua meno kama ha. Unauma kama ha.
Mm.
Unauma meno kama ha.
Wachukue kitu nzuri.
Eh?
Ah.
Ala. Mbona unauma hii chapo kama meno ha?
nakimbilia chapo na chai tu.
Ala, bana.
Chai tutaweka ndani chumvi.
Eh.
Mm.
Eh, watu wameamua kutuua bana.
Kwani hiyo chai imekuchoma ama nini? Unatoa macho aje kubwa wewe kaka?
Bana.
Wewe utoka.
Mluya lazima furahi na chai ndio.
Mm.
Sasa vile hakuna kitu yenye mimi nafanya hapa.
Eh.
Si unaweza tu baia tu kama nina kitu hapo.
Wewe utakunywa soda kule mbele mbele, uchumi uko juu bwana.
Ati?
Eh. Uchumi uko juu sana.
Ah, ufanye tu kampango bana.
Hata hii nimekopa hii.
Sasa tumekupashia nini?
Hii sijalipa, nitalipa kesho.
Aje sasa bana.
Uchumi uko juu ndugu yangu.
Mkope.
Sasa usifanye tu hivyo bana.
Umkope hata yeye nawe.
Si unajua si bana, sisi watu wa pikipiki bana.
Sasa utamlipa kesho?
Si unajua hata vile tumevaa bana. Sasa hata upee mimi pia nichemshe mwili.
Atakunywa chumvi.
Bana. Tena chumvi?
Utakunywa chumvi.
Kunywa chumvi.
Hapana bana. Ah, chumvi hapana bana.
Siku hizi tunaweka chai chumvi kwa chai ka sukari.
Mm. Omudini, pika mpaka na huku. Una angalia. Ya.
Na wewe mama kibanda wewe nawe.
Eh.
Siku hizi zote tunapikanga chai ya chumvi.
Mm.
Sasa hii itakuwa pesa ngapi?
Gani hiyo?
Hii chumvi si ni kama tu kama tumbo yangu imefura ndio naweza kunywa chumvi.
Unajua hiyo chumvi inakunywa sasa hivi tunaweka kwa chai ya watu karibu 10.
Kuma.
Mm.
Hii maisha imekuwa ngumu bana.
Sana.
Sakaya maamua. Sakaya maamua kabisa.
Wenye unafaulu sasa ni wanawake. Unajua mwanamke kila kitu analitoa kwa nyumba.
Bana.
Wameanza kututoroka hata wao wenyewe.
Ah. Wacha tutoroke ndio tupate at least jukumu, mwingine amechukua jukumu. Sasa hii maisha ni ngumu mtu wangu bana.
Na uchunge huyo jamaa anaweza kulimia shamba kwako.
Basi tokee huko.
Chunga Joram. Chunga Joram.
Wacha shida.
Kama umeshindwa tu ulimiwe.
Naona siku hizi anaenda enda huko kwako huko chini.
We.
Joram, kama kazi imemshinda na umepewa contract, wewe endelea na contract.
Uchumi ni mbaya bana. Ni mambo ni kusaidiana bana. Mambo ni kusaidiana.
Basi usilalamike.
Ati mambo ni kusaidiana.
Na hii chapo iko sawa kabisa ndugu yangu.
Umeweza?